OpoaTV, sauti ya wote, inakupa pole.
Heri wafu wafao tangu sasa. Kwa hiyo heri yake Daudi, maana wala hili jua halisikii, wala hali yoyote ile mahangaiko hasikii. Hata kama jua lingepiga miaka 5, 10, hana habari. Ni heri yake kwa sababu tayari ameshapumzika, ameshaondoka kwenye dunia hii ya mahangaiko. Nasemaje? Naam. Asema Roho nini? Wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Yesu asifiwe. Wapate kupumzika. Tunamsindikiza Daudi leo hapa. Hata Mwanza wako wanasindikiza, Dar es Salaam wapo. Siku hii na dakika hii, sio huyu tu. Ukiangalia kwenye runinga habari zingine hazitangazwi, hata hii Nyakayenzi huwezi kujua, huko hapa huko mwishoni Kakonko. Mungu atusaidie sana. Wapate kufanya nini? Kupumzika. Kila mwanaume, Biblia inasema hayupo mwanamume aliyezaliwa na mwanamke chini ya jua ambaye hatakufa. B, wala hakuna mwanamke aliyezaliwa na mwanamke chini ya jua ambaye hatakufa. Ni Biblia. Kwa tujiandae, hii ndiyo njia kupita kwenda kukutana na Yesu, kwenda kumuona Bwana, ili twende mbinguni. Njia ni moja, lazima tupitie kwenye kifo. Na wapo ambao Biblia inasema kwamba wasimamao hapa ambao hawataonja mauti. Lakini nasema hivi, je, ni wewe ni mimi? Yawezekana parapanda ikapigwa saa 12 jioni au na nusu, wewe bado upo na mimi nipo, tunabadilika tu. Sema amina. Na wengine na Daudi akiwemo, ni kufufuka.
Asante kwa neno la Mungu. Yesu wetu asifiwe. Wakati huu tunaenda kusikia historia ya marehemu. Niombe kijana aliye na ile historia aje atusomee.
Tarehe 5 wakati tunakumbuka kwamba hii ndio siku tulipewa taarifa mama amefariki, ndio ikawa ni tarehe 5 ninauchukua mwili wa baba mochwari kuweka kanisa la Muhimbili kuuaga. Yaani siku ambayo ninapewa taarifa mama kufa ndio na mimi ni siku wanamwaga baba Muhimbili hatua ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali pote nimeeleza kama ushuhuda na nitaendelea kueleza kama ushuhuda.